Residents of Rhonda and Flamingo areas in Nakuru are lamenting over continued terror caused by bedbugs. They said that when night falls, they cannot dare sleep as the pain caused by their bites is unfathomable. Let's get that report from our reporter, Joanne Letting.
Well, a very good afternoon to you from Nakuru County. It is not a very good afternoon here in Rhonda Estates at the outskirts of Nakuru town following the invasion of bedbugs, which have really terrorized the residents of Rhonda Estate. But today they will have relief because tonight they might sleep well following the fumigation by the county government and the Green Life Company from Nairobi. But just to give us a clearer picture, I'm going to speak to one of them who is going to tell us exactly how the situation is. Thank you, sir, for joining us. Labda utueleze kazi ambayo unafanya na inakuwa vipi?
Okay, kwa majina kamili naitwa Enoch Okoyo. Mimi ni Community Health Volunteer katika mtaa wa Rhonda, jinsi mmesikia. Na kwa hakika hapa kwetu Rhonda tumeathirika sana na kunguni. Sisi kama community health worker, kazi yetu ni kuenda house to house visiting, tukienda kuangalia watu wetu jinsi walivyo katika hali ya kiafya. Tunapoingia katika nyumbani, zile manyumbani zao, tunafanya mambo mengi, lakini kwa sasa imekuwa ni kero kubwa tunapoingia kwa hizo manyumba, unapata kunguni zinatembea katika viti kila mahali. Watu wetu wameathirika kiasi ya kwamba mpaka sasa hivi tumepata msaada kutoka kwa county government na hii ambayo shirika ambayo inaitwa Green Life, na tunashukuru sana watu wetu wanafurahia katika mtaa wa Rhonda sasa tunapoendelea kuwanyunyuzia dawa, na kwa hakika watalala vizuri na wataendelea kuwa vizuri. Hii ni jambo ambalo limetuadhiri kabisa, lakini sisi kama Community Health Volunteer leo hii tumefurahia kwa sababu zile household zetu zimepata msaada ambayo tumekuwa tukitazamia, na tunashukuru kabisa pia ka county government pamoja na Ministry of Health ambao tunafanya kazi pamoja nao. Haswa tunafanya kazi na Public Health ambaye ni CHIU in the community strategy, ambaye pia amekuwa msaada wetu sana, ambaye ni Madam Winnie, amekuwa msaada mkubwa sana. Amekuwa tukipeleka malalamishi mambo ya kiafya huwa anashughulika na anaenda na anatuletea majibu mazuri. Leo hii tunasherehekea na tunashukuru Mungu, na tumepewa kazi sisi kama Community Health Volunteer kufanya hiyo kazi ya kunyunyizia dawa katika mahousehold zetu. Kwa hivyo tunasema asante sana.
Asante. Labda niweze kuzungumza nawe, utupe taswira haswa ya jinsi inavyokuwa inapofika jioni hapa Rhonda.
Asante sana. Kwa majina ni Joshua, mkaji wa hii Rhonda. Nafikiri mradi huu vile umejitokea serikali kusaidia watu kwa ajili ya kunguni. Kwa hizi siku zenye zimeisha hizi, nafikiri kuendelea mbeleni watu watakuwa wanafurahia usingizi juu watoto wakienda shuleni mchana, mtoto hatakuwa anasoma, atakuwa anahisi usingizi. Kwa sasa hii nafikiri watoto watafurahia na pamoja na wazazi watakuwa wanafurahia. Tunaomba serikali iendelee kueneza hii mradi, maana watu wengi wameweza kuathirika na kunguni, na ukiona kunguni wakimekuvamia, wengine wao wanatumia maji, lakini maji haisaidii. Lakini sasa vile wameanza mambo na hii maji, kuspray dawa, nafikiri watu watafurahi na watapata usingizi ya kutosha. Yeah.
Asante sana. Labda niweze kuzungumza nawe, utueleze zaidi kuhusiana na hawa kunguni.
Kwa majina kamili ni Mary Achieng. Kwa majina kamili ni Mary Achieng. Yale ningeweza kusema, ningependelea kusema ni kumshukuru kwanza Madam Winnie kwa maana kuanzia jana hii shughuli yenu tumeona mabadiliko kubwa. Kuna wengine hata walilala usiku, lakini tungependa sana muweze kufika mpaka huko chini juu usiku tuko na machallenges mingi. Unapata mtoto ameshafanya homework anataka lale, lakini pakulala hakuna juu kunguni imevamia kila mahali. Hata watoto inabidi tunalala nao chini, tunatandika maleso tunalala chini, maana hata hatuwezi lala kwa kitanda juu viti zimejaa, kitanda zimejaa, inabidi tunazitoa nje tunatandika chini, lakini bado hakuna. Unapata tumetumia hata maji, Omo, tumespray, lakini after 2 months, 2 weeks zimerudi zinatuvamia bado. Sasa tunashindwa tutafanya nini, lakini kwa hii msaada wenyu tunaomba iweze kuendelea, hata msambae kila mahali juu unapata watoto wanahangaika sana usiku.
Sasa ndio tunawashukuru tu bado.
Asante sana. Kindly speak to us on this project and also tell us about the places which have been affected by the bed bugs.
Thank you so much. My name's Eliud Simiyu. I come from a company called Green Life Crop Protection, Nairobi. We people heard about the story of bed bugs in the news, and what we decided as a company, we are specialties, we specialize in crop protection and public health. So we came over, we went and met the county government of Nakuru. We had a training with them of about 60 officers, and then we came to the ground. What we saw made us make a decision, and the decision was to come and spray a product called Kunguni, which actually eradicates the bed bugs. Yes.
Tell us about the extent to which these bed bugs have affected the people of Rhonda.
I think that one will be explained shortly by the public health officer.